Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, we all understand that in 2024, President William Samoei Ruto did a very, very big mistake by allowing the impeachment of Rigathi Gachagua, who was one of the best students that he had under his government at that time, yet he didn't know. And again, right now, the same people whom advises William Samoei Ruto to impeach Rigathi Gachagua are now advising him to arrest Gachagua before 2029 election, which is another big mistake.
Na wewe Kipchumba na DCI, kama mwesana na hii kazi, toka. Hii Kiingereza mingi wewe Murkomen sitaki tena, tutaki Kiingereza. We need action. Huyo mtu NCIC wangekuwa wameshachukua Riggy G kitambo, ako na kesi zaidi ya 30. Every day akifungua mdomo ni kesi. Mwache upuzi bwana.
But before we proceed, ladies and gentlemen, allow me to cross the border a bit to our neighboring country of Uganda so that I can give you exclusive update concerning to what is happening to Dr. Kizza Besigye, whom was rushed to hospital 5 days ago after collapsing during the hearing of his case in court in Uganda. And before I take you through that update, please consider liking the video. When you like the video, you automatically show us your support on what I'm doing on this platform. And if you are meeting this channel for the first time, please kindly take a second of your time and subscribe to our YouTube channel, like our video, comment, share, but don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Thank you so much for that support of the like and also subscription. Let us continue with our update from our neighboring country of Uganda. This is what Bobi Wine have tweeted on his Facebook page concerning to Dr. Kizza Besigye. As Dr. Kizza Besigye lies in an ICU room fighting for his life, let's not forget that the stated intention of Museveni regime is to murder him. Museveni criminal son, who had derived pride in being a face of evil, has been clear that Besigye will only leave prison in two ways, either in his coffin after we hang him or shoot him, or on his knees apologizing to Mzee Yoweri Kaguta Museveni. That's why they have denied him bail, dismantled his legal team, and hounded him left, right, and center. The world must not stand by. What is happening in Uganda is catastrophic. Let's use every avenue to speak out, protest and agitate, torture, maim, murder, and hold a nation at ransom without consequences. As we speak right now, Dr. Kizza Besigye, who is the opposition leader from Uganda, is in critical condition in ICU. His health is not good.
For immediate release, emergency alert for Dr. Kizza Besigye, collapse in state custody and remain in ICU. An urgent call to halt the cruel state-sanctioned execution of Dr. Kizza Besigye and Erias Lukwago by the Museveni Muhoozi regime. July 30th, Legal Defense Network, Regional Bar Association, International Human Rights Watchdogs, civil societies actors, and human rights defenders worldwide issue this alert on the systematically physical destruction of Dr. Kizza Besigye and his legal counsel by the regime of Yoweri Museveni and Chief of Defense Force, General Muhoozi Kainerugaba. The crisis reaches at a Scofield tips pointed yesterday, July 29th, when 70 years old Dr. Kizza Besigye collapsed into a state of unconsciousness inside a forfeit cage at a high court in Kampala. Eyewitness, a legal account described a shocking, frail state of deterioration, with Dr. Besigye exhibiting yellowing eyes, labored breathing, and gasping for air. He is currently fighting for his life under hostile military guard in the ICU at Mulago National Referral Hospital. Simultaneously, his co-counsel and People Front for Freedom leaders Erias Lukwago is trapped in critical condition at Luzira Prison, where the state is actively denied him special life-saving medical evacuation to India despite official warning from national referral doctors that his life is in imminent danger.
The international community must recognize this pattern. The Museveni Muhoozi junta is utilizing weaponized medical neglect and administrative torture to eliminate its critics.
And thank you so much those who are watching. This is APM Media TV, Nairobi, Kenya. And I'm
Good. Please, Mr. Museveni, 2 years is enough for this old person. Huyu ni mzee. Why don't you have humanity on Dr. Kizza Besigye? Even if he did something wrong, why don't you forgive him?
Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye ameanguka na kupoteza fahamu leo alipofikishwa mahakamani katika mji mkuu wa Kampala. Besigye ambaye amekuwa kizuizini kwa zaidi ya miezi 20 anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Leila Mohamed anatufungulia taarifa yetu kuu usiku huu.
Video ya shirika la habari la kimataifa la Reuters inamwonyesha Kizza Besigye mwenye umri wa miaka 70 akipaza sauti wakati wa kikao cha leo kabla ya kuanguka chini. Besigye amekuwa kizuizini tangu Novemba mwaka 2024 baada ya kukamatwa pamoja na msaidizi wake Obeid Lutale katika nchi jirani ya Kenya. Wote wawili walirejeshwa Uganda ambapo baadaye walifunguliwa mashtaka ya uhaini. Walikanusha mashtaka hayo na maafisa wa chama pamoja na mawakili wao wameelezea mashtaka hayo kuwa yamechochewa kisiasa. Juhudi kadhaa za kutaka kuachiwa kwa dhamana zimegonga mwamba. Afisa mwandamizi katika chama cha Besigye cha People's Front for Freedom PFF, Harold Kaija, alisema kwamba Besigye alikuwa amesimama tu na ghafla akaanguka.
Upuuzi huu lazima ukomeshwe. Upuuzi huu lazima ukomeshwe. Mnaweza kunifunga pingu, lakini upuuzi huu lazima ukomeshwe. Mnaweza kuniziba mdomo mkitaka. Sitakaa kimya. Sitakaa kimya. Sitaruhusu upuuzi huu uendelee. Unatumia vibaya sheria, unaitumia vibaya mahakama hii. Ni lazima mahakama hii ikatae jambo hili. Ni lazima sisi.
Mwezi Februari, Besigye alilazwa hospitalini kwa muda mfupi baada ya kuanzisha mgomo wa kukataa kula ili kupinga kushikiliwa kwake, na mwezi Aprili mkewe Winnie Byanyima aliiambia shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International kwamba afya yake si nzuri sana.
I have not yet had audience, the right of audience in court.
Besigye amekuwa akiishinikiza serikali kurejesha timu yake ya mawakili baada ya wakili mkuu raia wa Kenya Martha Karua kukatazwa kuingia nchini humo, huku wakili mwingine Erias Lukwago akitiwa mbaroni na anashikiliwa kizuizini. Wakosoaji wa Rais Yoweri Museveni wanasema kuendelea kushikiliwa kwa Besigye ni mfano wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini humo, ikiwa ni pamoja na ukandamizaji dhidi ya viongozi wa upinzani na ukosoaji wa serikali.
Wazalibwa mu ghetto.
Bobi Wine ambaye anaongoza chama kikubwa zaidi cha upinzani nchini Uganda na aliyekuwa mpinzani mkuu wa Museveni katika uchaguzi uliopita mwezi Januari amekimbilia nchini.
Why do you want to kill Dr. Kizza Besigye because of the political differences? Dr. Kizza Besigye was arrested on 16th November in 2024 here in Kenya, then returned back to Uganda. Dr. Kizza Besigye, Yoweri Kaguta Museveni, why don't you have humanity on your colleague within the political space? It was all about political differences. But yours is now becoming too personal with Dr. Kizza Besigye. Because in politics, there is nothing like enmity. But what you are doing to Dr. Kizza Besigye is now personal. We don't know whether you are having your personal beef with Dr. Kizza Besigye. So please, we are requesting you as Kenyan citizen to stop harassing Dr. Kizza Besigye. Just free Dr. Kizza Besigye. So that is what is happening to our neighboring country of Uganda, where Dr. Kizza Besigye is facing serious intimidation under the leadership of Yoweri Kaguta Museveni, whom rigged back himself into power earlier this year on 15th January 2026. Let us continue with what is happening in this country of Kenya within the political space. Thank you so much for listening to our analysis. Now, right now, ladies and gentlemen, it is true that Ruto is doing another big mistake. The kind of hostility that Ruto is facing within the Mount Kenya region is because of what he did by impeaching Gachagua. Ruto is the person who allowed the impeachment of his deputy president Gachagua in 2024. After being advised by Kibwezi West Member of Parliament, Mwengi Mutuse, and other leaders at wewe, Toa tu huyu Rigathi Gachagua, muimpeach, then baadaye tutaita Raila Amolo Odinga, then vitu zitakuwa sawa. He didn't know that Gachagua was one of the best leaders that he had. Ruto did not know who was Rigathi Gachagua in 2024. Hakujua Gachagua ni nani. So right now, they are planning to arrest Gachagua, which is another big mistake. Can we listen to this gentleman from the Mount Kenya region?
William Ruto, William, tena hawa waungwana wameanza kukudanganya eti you arrest Rigathi Gachagua. Wameanza tena kukuingiza box. By now nilikuambia kuna watu wanafaa wawe wamefungwa kabisa. Walikudanganya ukaimpeach Gachagua. Umeona the consequences. Wakasema Gachagua ataisha within one week, atasahaulika. Leo hii ndio wanasema eti Gachagua anawahangaisha. Gachagua ameleta shida kwa taifa. So you are thinking again to go and arrest Gachagua. Who is this advising you? Huyu ndiye Sudi nimesikia kwa public akitangaza, akichallenge Kipchumba Murkomen to arrest Rigathi Gachagua. Murkomen, Murkomen, let me tell you this for free. For free. Maybe you don't understand the politics of the land. Hiyo position uko nayo, hiyo yenye William Ruto ako nayo, it is courtesy of people, courtesy of voters, because people voted William Ruto, Ruto appointed you to that position. Huyu Gachagua unasema ako na watu, nyinyi ndio mnamuona eti ni mkabila, watu wao wanamuona is their right leader. You dare arrest him, the consequence itakuwa mbaya kuliko ya impeachment. Mtu asikudanganye Ruto uende hiyo line. Hiyo nitakushauri for the first time, nitatumia jina ni kushauri. Ukiguza Gachagua, mimi nasikiza watu hapa nje. Gachagua may be wrong at some degree, but sababu aliingia kwa watu akabeba ile shida watu wanaonanga kwa hii serikali yako, akaiona. Badala watu wengi waongee venye Gachagua anaongea, wanasema Gachagua anaongea kwa niaba yetu. Many people. I think you need to learn also this from the late Prime Minister Raila Odinga. Sababu baba trust yake ilikuwa kwa wananchi, security yake kubwa ilikuwa kwa wananchi. That's why ungeguza baba. Ninajua hata wakati kulikuwa na maandamano mlijaribu kung'ang'ana, huyo huyo Kindiki alijaribu kung'ang'ana waone kama venye watadili na baba, ikashindikana. Murkomen, nitakwambia hapa leo hii, Gachagua si mtu unaamuka upayuke uanze kupiga hesabu venye utampanga. Don't touch Gachagua. Wakakudanganya, enda Mount Kenya, peana pesa. Wale Wakikuyu wanapenda pesa, ukiwapatia pesa wataacha mambo ya Gachagua wa concentrate kwa mambo ya William Ruto. Ikashindikana. Mkatoka huko, appoint Kikuyus in serious positions. You brought in Lee Kinyanjui, you brought in Mutahi Kagwe, you brought in Kabogo na wengine. Umejaribu kama hiyo damage ingeisha, wakakudanganya, ikashindikana. Juzi wamekudanganya story ya Ol Kalou. Wakakwambia Ol Kalou Gachagua hatakuwa na say, tutaenda venye tulifanya pale mbele. Wakafika huko Ol Kalou, in fact ika turn upside down. Negative. Almost 98% against your candidate. Ukaanguka. Leo hii wameanza kukudanganya arrest Gachagua. Ruto, hata kama sielewi siasa, anybody advising you like that is misleading you. Wewe Murkomen, usiingie kwa trap ya huyo ndugu yako Sudi. Sudi hajahitimu kimasomo vizuri. Eti ndiye amekuja kukuadvise hapa. Unajua yeye kwa level yake anaona chenye anasema is right. Ni sababu ya education deficiency. Education deficit. Ndio sababu anaongea hiyo na anaona ako sawa. Wasomi wakimsikiza, professionals wakimsikiza, they really get scared. Sudi, acha nikwambie kwa hii clip unaweza connect ukiambia boss yako na wewe ujiambie hapo. And Kenyans, you share this clip iwafikie. Sudi, acha nikwambie.
Usifikirie chenye unaongea eti unasaidia. Wewe ndio unataka kuleta nini violence ama chaos in the country tukielekea uchaguzi. Such sentiments hazitakikani wakati kama wewe eti arrest Gachagua. You are going to create tension in the country. So avoid that. Focus that you have lost kwa ground. Focus jinsi ya kutafuta kura kwa wananchi. Kama Gachagua means zero, mbona mnamuongelelea? And I'm speaking the capacity of a chief campaigner wa United Opposition, lakini campaigner mkuu wa Dr. Fred Matiang'i. So don't dare touch Gachagua. That is a wrong footage. That's a wrong direction. Don't even think about it because it will burn the car. Let me tell you, there are people who feel that wako na monopoly ya maandamano ama wao ndio kusema ama nini. Acha niwaambie kitu hapa. Kikuyus have unity. They are united. And when they mean action, me I know what I'm speaking about. Tuma watu wako wafanye research kwa ground. So hii kuropokwa ya kienyeji mna mislead Ruto akiangalia.
Hey. Ukijaribu kutoa Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto, you are again looking for another blunder. Is another big mistake. Arresting Gachagua is going to reduce your votes again within the Mount Kenya region. Hawa watu watasema that we Mr. President unatuonea sana. Eh? Tulikuallow ukaimpeach mtoto wetu, hatuku protest. Now you are sending CS Duale to start abusing them. And again, you want to arrest Gachagua for speaking the truth. I don't think if there is something bad that Gachagua have done. Telling us what is happening under the government of William Samoei Ruto does not make Gachagua to be arrested. Gachagua should not be arrested because amekuwa akituambia ukweli. Sisi tu kuambia uimpeach Gachagua. Hey, you did it because you are being advised by akina Murkomen. We didn't tell you to impeach Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto. Your advisors. So right now you are seeing the importance of Rigathi Gachagua. Why did you impeach him? Mr. President, why did you impeach Rigathi Gachagua? So my advice on you is that I know I'm not qualified to advise you, but don't do that mistake. Don't be cheated to impeach Rigathi Gachagua. Mtu asikudanganye ati ukitoa Rigathi Gachagua mambo itaenda vizuri. No, that one will be another blunder. And that one will be another achievement of Rigathi Gachagua within the political space. If you do another mistake of impeaching Rigathi Gachagua right now, that will be the end of your presidency. Right now, Gachagua is like Raila Amolo Odinga. In fact, what Gachagua have done since you impeach him, Raila didn't even manage to do them. Which is true. The kind of information that Gachagua is telling Kenyans under your government, Raila didn't have such kind of intelligence. Raila hakuanga na network kama hizo kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ama serikali yako ama serikali ya president yeyote hapa Kenya. What Gachagua have done since he was impeached is something that Baba did not do. Hakufanya in his entire life within the political space. So watch the movement of Gachagua very well. Usijaribu kufanya hiyo upuzi ya kuimpeach, ya kuarrest Rigathi Gachagua. Hata huko Mount Kenya region hautakuwa unaenda. Because hakuna mwenye atakuwa anasikiza vitu zako. Anything yenye utakuwa unasema, nobody will be hearing what you will be saying. So we are just advising you because we don't want chaos again. We don't want this country of Kenya to be on an anarchy. Hatutaki mambo ya vita mara nini, hatutaki. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Remember to subscribe, comment, share the video, like, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki nyinyi wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Nyinyi ni watu wa nguvu sana by the way. Mnanisaidiaga sana hapa. Mjaribu mcontinue tu kuni nini watch video zangu. If you watch them, I really appreciate. Bye bye my great viewers.